Aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mheshimiwa DC.
Yep. Okay.
Bwana, kuna comment hapa ya shabiki mpaka DC mwenyewe akacheka kwamba kuna watu wanajilipua.
Sawa. Hauogopi.
Yeah?
Hauogopi kwamba huyu ni mheshimiwa, huyu ni nani, lakini kwa sababu upo kwenye mitandao lazima kile kitu utakutana nacho, na wewe lazima ukubali kwamba kwenye dunia hii.
Sema tena huyu mheshimiwa mitandao anazijua sana,
Okay. Yeah, si ameishi mle. Yaani mtandao ni yani sana tu yeye mwenyewe. Yaani mbona mimi mwenyewe hustler.
sio kitu kigeni.
Yaani unaposikia kwamba mbona mwenyewe kitambo sana mwanangu, mimi Bon Town kitambo kinyama, yani usijifanye, yani si ndo wahuni wenyewe yani. Sema tu ni kwamba
Ngoa aweza akaambiwa kitu chochote akamind.
akawa sema kwamba afu si ni nini wewe anazingua, si nimweke ndani, inakuwa sio shikaji. Si nimtafute, inakuwa sio poa. Sometimes tu ni unapotezea mambo. Unayaacha tu yapite.
Hatari sana.
Okay?
Sasa mheshimiwa bwana ameweza tu kuposti picha yake safi kama ambavyo inaonekana hapo mheshimiwa bwana, kwamba nali mtu mmoja anasemaje kwamba mheshimiwa sasa hivi photoshoot sana.
Kwamba ni mtu wa photoshoot na yeye sasa hivi. Sawa, kwani kuna tatizo?
Tatizo.
Tatizo iko wapi? Tatizo ni nini? Mbona kawaida sana. Kawaida tu yani, kwa sababu yeye yupo toka kitambo, yuko kwenye mambo hayo, mambo ya photoshoot, mambo ya nini. Kitambo sana yuko kwenye hayo maharakati. Hajaanza leo, hajaanza jana.
Sasa kuna shabiki hapa bwana anajiita kwanza, huyu shabiki anajiita
Okay? Habib Decoration.
Habibu Diko. Alikuwa na decoration nani? Anasema kwamba tuoneshe shemeji yetu bwana, miaka inaenda. Unasubiri mpaka utumbuliwe.
Kutoka kwenye UDC. Kwamba ndo wanataka waonyeshe shemeji yao siku nyingi sana dada.
Huyu naona amechoka.
Ya siku nyingi sana. Unajua yule kiongozi unajua kawa kiongozi mkubwa lakini shemeji hamna. Mimi kiukweli hapa dada toka zile skendo za kwamba ipo na Alikiba mpaka wakaachana kabla hajawa DC, sijawahi tena kumsikia ana mpenzi mwingine. Sijawahi kumsikia tena si mara baby mwingine, sijawahi kumsikia. Sijui ni nini au ni utaratibu wake na yeye kajiwekea, huwezi jua, hauwezi kumwingilia mtu maisha yake.
Kweli.
Na wala msifuatilie sana, msitaki kujua nini kinachoendelea.
Sasa bwana DC akaja akacheka kweli baada ya huyu shabiki kuwa amemuuliza vile.
Sawa?
Sasa kwamba inabidi tu mheshimiwa acheke jamani, maana ameshindwa kuelewa mahusiano kati ya shemeji na kutumbuliwa.
Tumbuliwa. Vinahusiana nini? Sasa mimi kwamba shemeji na kutumbuliwa vinahusiana vipi? Haya bana.
Kwa sasa kwamba watu mnataka akurupuke, ndoa imshinda, alafu insta page za udaku zipate story. Anasema take your time mama. Anasema ni better uchelewe kuolewa lakini usiolewe kwa mtu ambaye ni wrong person.
Sio sahihi kwako. Lakini sasa lini lini?
Hawa ni watu ambao wana mentality kali.
Kuchunguzana chunguzana mpaka lini sasa yani? Kila mtu eti anachunguza. Hamisa mbona uolewi? Anachunguza apate mwanaume sahihi.
Huyu sasa kwamba bora asioneshe kabisa mapenzi yenyewe siku hizi, siku mbili mnaachana.
Kwa ni bora nimetoka, kuna habari moja nimetoka kuletea kwa Hamisa Mobetto ameweza kuposti, anasema kwamba anakuwa anatamani kumposti mpenzi wake Hamisa Mobetto na nimwandikie caption nzito, lakini kuna nafsi na nijia inaniambia kwamba hivyo utazalilika, utakuja utakurupuka na utapotea, utaumia.
Nani? Kweli.
Ogopa sana kwa sababu unakuta unamwamini wewe ndio kila kitu kwangu, afu mwisho wa siku mwanaume anapita kushoto.
Sasa kwamba bwana wa mheshimiwa hatakiwi kuonekana hovyo kwa sababu nchi yetu ishaharibika.
Sawa? Kwa nini?
Labda watapita naye.
Watamuibia?
Sasa kwamba imebidi mheshimiwa acheke tu kwa sababu kwamba kaona bora ni cheke. Umesema kwamba basi anasemaje huyu? Kwa hiyo akitumbuliwa na shemeji ndo ataonekana.
Kama unataka hadi atumbulie ndo, yani kwamba arudi kwenye maisha ya kawaida sasa au?
Labda huyu alikuwa anamaanisha kwamba akishatoka kwenye uongozi eti.
Ndo anze yani arudi kwenye maisha ya kawaida ndo aanze kutupostia mashemeji. Posti sasa hivi. Na siku zote ndege wafananao ndo huruka pamoja. Kwa hiyo kama DC kama huyu inatakiwa pia apate mtu ambaye pia ni mtu wa serikali, sio mtu ambaye ni kama mimi hapa, yani inakuwa sio shikaji. Akipata mtu wa serikali pia mazoea, hata watu wanakuwa wanamuogopa, lime lake nasikia ni mkuu wa majeshi wapi wapi, kanda ya kusini. Kwa hiyo maana yake unakuwa wanamuogopa, acha kumshobokea.
Kwanza yule utakiwa hata kumweka mitandaoni.
Ya, huwezi kuona yaani unaweza kupost labda kama tumefunga ndoa, lakini watu ile kumshobokea sasa ile hawawezi.
Mkuu wa majeshi sasa.
Kuna vitu vingine hawezi kumshobokea mkuu wa majeshi kanda ya kusini. Nimesikia huwezi. Kuna watu wengine ni mfanyabiashara wa madini, DM zinakuwaga ni nyingi, lakini mkuu hata nikamata. Yaani unaogopeka tu moja kwa moja.
Kwamba yule hata wale ambao wanajifanya makurumbembe
Ya wale ambao wana mkuu wa majeshi nasikia yeye ndo anaongoza kikosi cha magharibi yote.
huwezi ukasema mheshimiwa.
Kigoma nzima ndo mkuu wa majeshi kule chini kote kule magharibi yote. Yule mwanajeshi hamna wanajeshi, wewe nimelaka la jeshi au mwanajeshi utamwanzaje kwanza? Sasa ukamwambia nimekuelewa afu akamwambia atakutafuta. Nataka unieleze umenielewaje? Kwa jeshi kidogo lazima iheshimike yani. Mwanajeshi sasa mume wake ni mfanya biashara, huyo ndo anafaa, huyo ndo anafaa sasa.
Wamadi. Ndio wale tunaoita wanani?
DM zinakuwa nyingi.
Ma big boy.
Hao ndio kama big boy wana
Si ndio wale wanakuta madini.
lina pesa ya wafanya biashara mani.
Masima mafuta.
Sasa hao wafanya biashara wanakuwa wanaingilika sana. Kuwa na hadi hao tu mbunge anaingilika. Nasikia mpenzi wake ni mbunge, huyu ndo nataka mimi. Wabunge anaingilika, lakini kuna vitengo haviingiliki, yani unasema huyu hapana mjeshi. Hapana kwa kweli.
Ulivyoisema.
Mwanajeshi anaogopeka. Mimi naogopa sana wale watu, naogopa sana mpaka kesho miaka yote mwanajeshi na saluti. Blaza, amani tu blaza. Niko tu napita pita hapa. Wanajeshi ni watu fulani ambao washajiwekeaga heshima duniani pote. Anapofika tu sehemu sema sio Tanzania, duniani mwanajeshi anaogopeka pote.
Hivi sio tu Tanzania.
Yani sio Tanzania tu eti hapa, pote. Mwanajeshi hiyo soja wangu. Umekuja na wanajeshi. Kwa watu wanataka tu migomo mgomo, nasikia mwanangu anakuja wanajeshi. Wewe wanakimbia wote. Hata migomo nasikia mtumwa jeshi.
Eti mbwembwe.
Kwa kama mapolisi wanashangaa, polisi wakuja field force yo. Nasikia mtumwa jeshi. Watu wake, na Harmonize, hamna jeshi lenyewe. Kwa ni hatari sana, lazima ukimbie. Lazima utubu. Kwa hiyo hapa jeshi.
Kwa utafute fafanuzi kwamba Harmonize.
Ni Harmonize au jeshi. JW sio Harmonize yule. Yule Harmonize sio aga ni muongo, sio mwanajeshi.
Sasa kwamba nihame Tanzania niende wapi mimi jamani nikafe? Sasa kwamba watu inabidi wajali maisha yao. Ndio maana hatuendelei jamani. Huyu aliye comment kimemwasha nini?
Kimemsumbua nini? Sasa namkumbusha tu dada. Siku zinaenda afu akimwangalia dada yetu ni mrembo, ni mzuri. Sasa kwa nini dada usio na mume?
Hilo unaweza kukuta anaila take kumweka mitandao.
Ya, yaani anaweza akawa single. Kwani ana kitu gani? Unajua kwanza akiwa single kwa uzuri wake alionao hivyo afu yupo single, au hafuati na wanaume anakuwa hivi ni nini? Au sababu ya cheo changu ananiogopa. Au tatizo gani asili? Mbona zamani kwa kidogo ilikuwa ananisumbua sumbua DM zilikuwa ni nyingi. Kwa lazima kidogo ajishtukie.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.